Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Hadith Arba'in An-Nawawi, bado tuko katika kuelezea hadithi ya pili ya kitabu kama hiki, na katika kikao kilichopita tulikuwa tumefikia katika jambo la nane, mtu akitaka kutekeleza shahadatu anna Muhammadan Rasulullah, jambo la nane ni ihtiram aqwalihi sallallahu alayhi wasallam, ni mtu kuheshimu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tulikoma katika kisa cha sahaba Thabit bin Qais radhiyallahu anhu, na tukaona namna vile masahaba walivyokuwa wakifahamu aya za Qur'ani zikiteremka. Tukaelezea ya kwamba aya ilipoteremka kuhusu ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wa la tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum ila akhir al-aya. Thabit bin Qais aya kama hii akaona kuwa imeteremka kwa sababu yake, ikawa hatoki ndani ya nyumba yake, ikawa usiku na mchana yeye analia. Ndipo Mtume alipomkosa hamuoni, akaulizia masahaba, yuko wapi Thabit? Akaambiwa Thabit yuko ndani ya nyumba yake analia usiku na mchana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya aya ambayo kwamba iliteremka. Sasa Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah asema, bado aendelea kumwelezea huyu Qais, Thabit bin Qais radhiallahu anhu, asema waqa'a fi qissatihi radhiallahu anhu aidan mas'alatun gharibatun. Katika kisa chake Thabit bin Qais radhiallahu anhu kulitokea jambo la ajabu. Marra bihi ahadul junudi wa huwa mayitun, mmoja wa askari alipita karibu naye akiwa amekwisha fariki. Wa ala Thabit radhiallahu anhu dir'un jayyidun, na juu ya Thabit radhiallahu anhu kulikuwa na dir'a, yani dir'a ni nguo ya chuma ya vita ambayo kwamba ilikuwa ni nzuri sana. Fa akhadha aljundiyu dir'a minhu, huyo askari alichukua hiyo nguo ya vita ya chuma kutoka kwake. Thumma dhahaba bihi ila rahlihi, kisha akaenda nayo hadi katika hema lake. Wajaala alayhi burmatan, na kisha akaifunika kwa burma. Walburma qidrun min al-khazafi, hii burma ni chungu cha udongo, chungu ambacho kwamba kilichotengenezwa na udongo, akaenda akaiweka hapo. Wa fil laili, usiku mmoja, raa ahadu ashabi Thabitan radhiallahu anhu fil manam, mmoja wa masahaba miongoni mwa rafiki zake Thabit bin Qais radhiallahu anhu alimwona Thabit katika ndoto, alimwona Thabit radhiallahu anhu katika ndoto. Wa akhbarahu al-khabar, na akamwelezea habari hiyo. Waqala lahu, akamwambia marra bi rajulun min aljundi, alipita kwangu mtu mmoja miongoni mwa maskari hao. Wa akhadha dir'i, na akachukua dirii yangu, nguo yangu ya vita. Kumbuka hapo Thabit amemjia rafiki yake mmoja katika ndoto akamwambia, wakati Thabit alikuwa ameuawa. Fahimt?
Hapo amekufa. Kwa hivyo akamwelezea akamwambia, wa wada'ahu tahta burmatin, kisha hiyo nguo akaenda akaiweka chini ya burma, yani chungu cha udongo, fi tarafi al-askari, pembezoni mwa kambi za askari. Wa haulahu farasun tastinun, na karibu na hapo kuna farasi ambaye kwamba alikuwa akipiga piga kwatu, ai rafi'atun ihda qawaimiha, yani alikuwa ameinua mguu wake mmoja, yani ameinua mguu na huko akipiga piga kwatu chini. Falamma asbaha ar-rajulu, basi kulipokucha, kulipopambauka asubuhi, alladhi raa hadhihi ar-ru'ya, yule sahaba ambaye kwamba aliona ndoto kama hiyo, akhbara biha alqaid Khalid bin Walid radhiallahu anhu, akaenda akamwelezea kiongozi wa hilo kundi la masahaba walioenda vitani ambaye alikuwa ni Khalid bin Walid radhiallahu anhu, akaenda akamwelezea hiyo habari. Fa arsalahu ila almakan, basi na Khalid radhiallahu anhu akamtuma mtu aende sehemu kama hiyo kwenda kuangalia. Walamma arsalahu ila almakan, alipomtuma huyo mtu kwenda sehemu kama hiyo kwenda kuangalia, wajada al-amra, akakuta jambo kama hilo, akakuta hali kama hiyo, kama qala Thabit radhiallahu anhu, kama vilivyosema Thabit radhiallahu anhu katika ndoto. Subhanallah. Ma alladhi a'lama Thabitan wa huwa mayitun? Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah anasema, ma alladhi a'lama Thabitan wa huwa mayitun, ni kitu gani kilichomjulisha Thabit hali yeye akiwa amekufa? Walakin arru'ya as-saliha, lakini kwa hakika ndoto njema, juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa, ni sehemu moja kati ya sehemu 46 za unabii. Fa akhadha ad-dir'a, yule bwana akachukua zile nguo za vita, kama anna Thabitan radhiallahu anhu. Naam, sasa hiyo kimeisha hapo. Alafu sasa Sheikh anaanza kisa kingine. Yule sahaba akachukua ile nguo ya vita akairegesha. Alafu Sheikh anasema kama anna Thabitan radhiallahu anhu, vile vile Thabit radhiallahu anhu awsa biwasiyatin ba'da mautihi. Thabit radhiallahu anhu, kisa kingine sasa kumhusu Thabit radhiallahu anhu, alihusia wasia baada ya kufa kwake, baada ya kufariki kwake akahusia wasia. Wa ublighat Aba Bakr radhiallahu anhu, na wasia huo uliwasilishwa kwa Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Fanafadha alwasiya, basi Abu Bakr radhiallahu anhu akatekeleza wasia kama ule. Qalu, wakasema, wala yujadu ahadun, hakukupatikana mtu yoyote, nufidhat wasiyatuhu, ambaye wasia wake uliotekelezwa, au sabiha baada mautihi, baada ya mtu kuwasia, kutoa wasia baada ya kufariki kwake, illa Thabit bin Qais radhiallahu anhu, isipokuwa Thabit bin Qais radhiallahu anhu. Lakin Sheikh anasema, lakin yushkilu ala hadha, lakini kuna jambo la kuzingatia hapa. Jambo gani hilo? Asema kaifa na'tabiru ru'ya fi tanfidhi alwasiya, tunaichukuliaje ndoto katika kutekeleza wasia? Waljawab, najibu ni kwamba annahu idha dallat alqara'in, ikiwa dalili zitathibitisha ala sidqi ru'ya, kuwa ndoto hiyo ni ya kweli, nufidhat alwasiyatu wala haraj, basi wasia unatekelezwa na hapana ubaya. Alafu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen baada sasa ashatuelezea kisa cha Thabit bin Qais, sasa aelezea habari story ambapo kwamba yeye amemsikia mtu ambaye anamwamini. Kuna habari nyingine mtu mwenzake alimuelezea, asema walaqad haddathani rajulun athiqu bihi, na kwa hakika amenisimulia mtu ambaye kwamba ninayemwamini. Yaqul, akisema Innahu mata abuhu, baba yake alifariki. Sikizeni kisa vizuri. Sasa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen anasema rafiki yake mmoja ambaye anamwamini anakuja mwelezea hii habari, asema kuna bwana anasema mata abuhu, babake alifariki. Sawa. Wakana qad istajara albayta alladhi tarakahu, naye babake alikuwa amekodisha nyumba ambayo kwamba aliiacha. Baada mautihi, baada ya kufariki, limuddati kadha sanatan, kwa muda wa miaka kadhaa hivi. Falamma mata, sasa alipofariki babake, huyu bwana elezea, alipofariki babake, ata ahlul bait, wakaja watu wa nyumba hiyo, yamlikuna raqabata albait, wenye umiliki wa nyumba kama hiyo, wakaja wamekuja kuidai nyumba yao. Waqalu lilwarathati, wakawaambia wale warithi wa ile nyumba, ukhruju anil bait, tokeni, ondokeni katika hii nyumba. Albaitu baituna, hii nyumba ni yetu, tufahamu nafikiri. Faqalu, wale watoto sasa, huyu bwana asema sisi tukasema lan nakhruj, hatutaondoka, hatutoki kwenye nyumba. Baina muwarithina wa bainakum aqdun, kati ya mzazi wetu sisi, baba yetu sisi na nyinyi kuna mkataba mliandikishiana. Lam yantahi ba'd, ambao mkataba kama huo mpaka sasa hivi haujafanya nini, haujamalizika, haujaisha. Faqalu, wale watu walikuja kudai hiyo nyumba wakasema, bal intaha alaqdu, bali mkataba umekwisha, tokeni, mkataba ushaisha, tokeni. Basi fafazia alwarathatu min hadhihi da'wa, hapo wale warithi wenye hiyo nyumba wakawa na hofu sana kwa madai kama haya, wakaanza kuogopa, sasa itakuwaje, hatuna hata ushahidi wa kuonyesha kwamba bado mkataba haujaisha. Wadhaqat bihimul ard, na dunia ikawa ni finyo kwa wao, yani wakawa na dhiki, wakawa na wasiwasi mkubwa. Yaqul, huyu bwana sasa asema, wakati alipokuwa anamuelezea Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen, anamwambia falamma kana dhata lailatin, basi ilipokuwa usiku mmoja, raaitu fil manam, nikaona katika usingizi, katika ndoto, anna abi atalla alaina, baba yangu alijitokeza kwetu, min furjatil majlisi, kupitia ufa wa ukumbi. Waqala lahum, na akawaambia, alaqdu fi awwali safhatin min ad-daftar, ule mkataba ambao kwamba tulioandikishana baina yangu mimi na wale waliokuja kudai nyumba uko kwenye ukurasa wa kwanza katika daftari. Lakinahu lasiqun fi jildati daftar, lakini umeshikamana na jeladi, yani la daftari, yani imeshikana na ile karatasi ile ya kwanza na ya kitabu, kwamba nende niko hapo. Basi falamma asbaha, huyu bwana eleza, ulipopambauka asubuhi, alipoamka asubuhi, wafataha awwala safhatin, alipofungua ile kurasa ya kwanza hivi, wajada alaqda, akaiona ile mkataba ambao aliandikishana alioandika, akaiona pale pale alipoambiwa na babake. Subhanallah. Fallahu ta'ala qad yukhbiru ba'd almauta, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuwajulisha baadhi ya watu, yani baadhi ya wafu wale ambao kwamba waliokufa, bibadhi ma yahsul ala ahlihi, kwa baadhi ya mambo ambayo kwamba yanayotokea kwa jamaa zao. Lakini hadhihi masailu laysat likulli ahad, lakini masala kama haya, Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen anasema masala kama haya si kwa kila mtu. Basi inshallah tutakoma hapa, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.